Bila shaka mtazamaji, jamaa yule amewafaa wengi bila kutambua ama bila hiyo nia tangu mwanzo wa mpango huo wa kujenga hilo daraja. Tusonge mbele. Konstebo wa polisi wa utawala Peter Wamiti Mwangi ataendelea kushikiliwa ama kuzuiliwa katika seli za polisi kwa siku 14 zijazo ili kuruhusu mamlaka huru ya uangalizi wa polisi yani IPOA kukamilisha uchunguzi wake kuhusu madai ya kumpiga risasi mfanyabiashara wa Karatina George Gathu. Alifika mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mary Gituma katika mahakama ya Nyeri. Wachunguzi waliomba siku 21 za kumzuilia afisa huyo, wakisema usalama wake bado uko hatarini kufuatia hasira ya umma iliyochochewa na tukio la ufyatuaji risasi. Upande wa mashtaka pia ulidai kuwa mshukiwa anaweza kuingilia au kuhujumu mashahidi iwapo angeachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim. Wamiti anatarajiwa kurejea mahakamani tarehe 3 mwezi Februari ambapo anatarajiwa kusomewa mashtaka. Watetezi wa haki za kibinadamu wakiwa wametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa haraka na wa kina ili kuhakikisha haki inatendeka kwa familia ya mwenda zake.
The police are yet to conduct the postmortem of the victim's body and investigate the weapon, that is the gun, that is said to have been used in the offense. These are crucial components, aspects of the investigation. Further, this court notes the public outcry on the issue and finds that the security of the suspect is of concern. While the suspect may be admitted to bail bond, I do not find that to be appropriate at this stage for the above reason. For the above reasons, that is the interference of witnesses.
We request the police forces to look for the root cause of all this, kwa sababu mara mingi unapata hata askari wanapewa bunduki wakiwa wamelewa. We want to know what are the root cause of all these problems that are arising.
This thing will be happening again in Kenya. Maybe tomorrow it will be in Western Kenya, it will be in Turkana, Northeastern Kenya. So we urge IPOA, persecute, arrest these people, these killer cops, and they must be detained immediately. Let's not wait for many parents, many wives, many husbands and children to cry for their loved ones.